Israeli inakabiliwa na mzozo wa kisiasa baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kushindwa kuunda serikali ya muungano tangu kushinda uchaguzi mkuu mwezi uliopita. Bunge litavunjwa iwapo Netanyahu atashindwa kupata uungwaji mkono kutoka vyama shirika kufikia Jumatatu usiku na uchaguzi mpya kuandaliwa mwishoni mwa Agosti. Hata hivyo, upinzani unapinga utaratibu huo na kutaka kupewa nafasi kuunda serikali, anavyoripoti Abdu Shakur Abud.
Akizungumza baada ya Knesset kuchukua hatua ya kwanza kupitisha sheria ya kulivunja bunge, Netanyahu ameahidi atafanya kila awezalo mnamo siku mbili hizi kuunda serikali na kuepusha kuitisha uchaguzi utakaogharimu fedha nyingi nchi hiyo.
אפשר לעשות, לקיים את רצון הבוחר.
Mengi yanaweza kufanyika katika muda wa saa 48.
אפשר להקים ממשלת ימין חזקה,
Wapiga kura wanataka uamuzi wao kuheshimiwa.
אפשר להביא
Serikali yenye nguvu ya mrengo wa kulia inaweza kuundwa.
טובה למדינת Israel.
Natumaini watu wanaweza kutafakari upya na kufanya jambo linalostahiki.
Jumatatu asubuhi basi Netanyahu alishindwa kufikia makubaliano na Avigdor Lieberman, kiongozi wa chama cha kizalendo kisichofuata misingi ya kidini ya Israel Beitenu, ambapo hawakuelewana juu ya mswada wa sheria unaoruhusu wanafunzi wa dhehebu ya itikadi kali ya Haredi Yeshiva kutofanya huduma za kijeshi kama inavyohitajika wanafunzi wote wa Kiisrael, na ni tatizo la muda mrefu. Lieberman anataka Wayahudi wa Kiorthodox na wa Haredi kuandikishwa katika jeshi na kuongezwa idadi yao na taasisi kuadhibiwa zisizofuata sheria hiyo.
רוצים להקים ממשלה, שיהיה ברור מראש.
Tunataka kuunda serikali ambayo itakuwa bayana kwamba hakuna maridhiano katika mswada wa sheria wa Haredi hata kidogo. Si jambo ambalo tunalificha.
Kutokana na mvutano huo, bunge la Israel lilichukua hatua ya kwanza jana ya kuitisha uchaguzi mwingine wa ghafla kwa kuidhinisha sheria ya kulivunja bunge, lakini panahitajika hatua ya pili kuweza sheria hiyo kupita. Lakini Benny Gantz, kiongozi wa muungano wa upinzani Blue and White Alliance, hakubaliani na hatua hiyo. Anasema chama chake kinabidi kupewa nafasi ya kuunda serikali ya muungano, kwani sheria ya Israel inaruhusu pale chama kinachoongoza kikishindwa kuunda serikali, chama cha upinzani kinaweza kupewa fursa ya kuunda serikali ya walio wachache.
סיעתנו תתנגד לפיזור הכנסת.
Muungano wetu utapinga kuvunjwa kwa Knesset kutokana na sababu moja tu miongoni mwa zingine. Kuitisha uchaguzi kwa wakati huu ni udanganyifu mkubwa katika siasa za Israel.
Rais Donald Trump kwa upande wake ameshaeleza uungaji mkono wake kwa Netanyahu katika ujumbe wa Twitter akisema wataweza kufanya kazi pamoja na kiongozi huyo na mambo mazuri yanaweza kupatikana. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.